Na tuko kwa kanisa la Katoliki. Niwashukuru nyinyi wana Katoliki sana, sababu mmekuwa mbele sana mambo ya kukinga mambo ya jamii na familia zetu nchini Kenya. Na Mheshimiwa Spika, unaelewa ya kuwa tulipitisha mswada kati ya miswada 8 ambazo rais alitia sahihi wiki iliyopita. Mswada mmoja ambao ni wa matumizi mabaya ya kompyuta na mitandao ya kijamii. Na kati ya malengo ya hiyo sheria ni kukinga kanisa dhidi ya dini potovu ama cultic behavior and religious extremism. Lengo la pili na muhimu sana, padri, lilikuwa ni lengo la kulinda familia zetu kutokana na mambo potovu ya ngono na maonyesho ya ngono kwa mitandao, pornography. And Mr. Speaker, unajua wale watu ambao ni wa matusi, wale watu ambao ni wa porojo, they have been peddling lies that the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill or Act is there to undermine the rights of Kenyans to communicate or to engage with each other on social media. Far from the truth, the Computer Misuse and Cybercrime Act of 2025 is designed or was modeled to protect the Kenyan families, families that have suffered. The proposal of that bill, because it was not even a government bill, it was a bill sponsored by the member for Wajir East, the Honorable Daud Aden. He told us that as a Muslim leader, he has seen the suffering of families where people, adults, are accessing pornographic sites. They leave their gadgets, their children access the same pornographic sites, and we are destroying the fabric of our country through access to pornographic sites. That is what that bill sought to protect. It sought to protect our nation from religious extremism and cultic behaviors, the kind of thing that we saw happen in Shakahola some years ago. And everybody was asking, where was the government when so many people died in Shakahola? Leaders in the National Assembly took it upon themselves to pass a law that will ensure we do not use our websites or our digital space to recruit terrorists, to eneza ama to spread religious extremism, or even to encourage children and adults to access pornographic sites. And when you see that bill outlawing or saying that the commission that is set out in that bill can pull down a website, it is those websites that are spreading pornographic content that can be pulled down. If you have a business website, if you have a website to educate Kenyans, nobody will pull it down. But we cannot allow pornographic content to go unfiltered, to go without sanctions, and that is what that law sought to protect. And Honorable Speaker, I must thank you, because when you presided over the debate of that bill, and I was seated there throughout, not a single member of parliament objected to that bill, because we all knew we are protecting our children, the children of Kenya, from the kind of bad things that we have seen online. Sio haki ya kuwa tuwafungulie watoto wetu mambo ya pornography, na ikisemekana hiyo mitandao inaonyesha pornography ifungwe, wengine wanaleta mambo ya uongo kusema hii bill iko namna hii, iko namna hii. Na ndio niliomba juzi, tafadhali tuwe watu wa kusema ukweli, sababu tunaweza kusoma soma ile bill, it is now an act of parliament, you will see it causes no harm to anybody other than protecting the children of our country and protecting the social fabric of our nation. Kwa
Sababu mimi ni Mkatoliki mwenzenu. Tunaona haya kuona Wakati tunajaribu kuprotect family, wengine wanasema maneno haieleweki. Vile Ichung'wah amesema, na jana nasifu kanisa yetu ya Katoliki huko Embu imesema ya kwamba wanaunga mkono kikamilifu sheria iliyopitishwa ya cyber crime. Itakuwa aibu kubwa kuona ya kwamba katika mitandao ya kijamii watoto wanaonyesha watu wakiwa uchi, watu wakifanya mambo machafu, watu wakivuta bangi, watu wakifanya mambo mabaya. Hata kule Amerika mtu amefungwa juzi kwa sababu kwa mtandao amepigia mtoto wa miaka 13 na kumfundisha na kumtembeza katika harakati ya kujitia kitanzi mpaka huyo mtoto akajiua. Fanya hii, next, next, mpaka mtoto akacommit suicide. That is not what social media should be. Na wabunge wetu walipitisha hii sheria, na kabla sheria hajaingia kwa floor, huyu Ichung'wah analeta kwangu, na mimi ni msomi na ni wakili mashuhuri katika nchi yetu. Nisome, niangalie, I do comparative analysis with comparable jurisdictions. Hii sheria imepitishwa kule Marekani, hii sheria imepitishwa kule Ufaransa, hii sheria imepitishwa kule Australia, hii sheria imepitishwa kule Uingereza, hii sheria iko katika bunge la Ufaransa inaendelea, hii sheria iko katika kila mahali kuprotect jamii. Mimi nataka nikiwa kwa simu yangu, hata nikiachia mtoto akiangalia aone correspondence between me and my friends ya kibiashara, ya urafiki, lakini mtoto kufungua simu yako na kuona watu wanafanya mambo machafu na kuona watu wako uchi, wamama wameketi vibaya, wanashika mahali mbaya na kusambaza maneno kwa watoto, hiyo ni mambo hatuwezi kukubali kama jamii. Hatuwezi kukubali. Lazima these children are in very formative stages, na lazima the commissioner wa protection ya watoto awe na uwezo wa kisheria kuadhibu wale watu wakora. Mumesikia kule Shakahola watu tumechimbua makaburi mpaka tumewacha wengine bado wako chini. Wamechimbua karibu watu 500 na zaidi. Mtu ameshika simu anaita watu, ukiingia hapo hutoki. Sisi tunataka kurudi kwa Mungu siku ile Mungu ametupangia. Hatutaki kuharakishwa na wakora na wahalifu na wahuni wakitumia mitandao. Na hivyo ndivyo itakuwa. Na hiyo sheria, nashukuru sana kanisa letu la Kikatoliki for a change, because our church has been very critical of very many things. For a change, our church has said the protection of the family. Hata katiba yetu inasema the strength of our community is the unity of the family as the foundation of Kenya. Sisi zote tunatoka familia, ndio tunakuja sokoni, ndio tunakuja Nairobi, ndio tunakutana na watu. Protect our families at all costs. Na wale ambao wanazungumza maneno haieleweki, mtu alisoma sheria, lakini kusoma sheria yenye imepitishwa imemshinda, anaanza kupiga kelele. Nikimalizia.
Baada ya uongozi hapo, mnaona Ichung'wah yuko hapa, mnaona Ichung'wah ametembea na Weta, unaona Weta ameketi hapo. Maombi yangu ni kwamba Mungu akipenda, mnaposhika mkono William Ruto aende tamu ya pili kama jirani, tunaomba na nyinyi mtafute majirani akiwemo Ichung'wah ili uongozi uje magharibi. Na uongozi haiwezi kuja magharibi, uongozi itatokea hapa Malava, ikuja hapa Western, ndio Wetangula na viongozi wa hapa wakalie kiti ya enzi na kalamu ya kuandikia watu wengine, akiwemo Ichung'wah, mimi nikiwemo.
Nyinyi mnataka uongozi ije magharibi ama isije? Na sisi vile tunaona, ombeeni Mungu Papa wa Roma. Na tukisema namna hiyo no kupa makofi bandu be Malava. Kulasunjira bandu wandi wari hiyo kitu ikuja hapa Western itakuja ama itakuja? Yes, so mimi sitaki kuchukua muda. Hebu tusimame tu kwa heshima tukaribishe mbunge mtarajiwa. Ndakwa karibu hapa jamani.